Dr. Gradiston Mlay, Afisa Muhifadhi Mkuu kutoka Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA inachangia katika uchumi wa serikali na jamii kwa ujumla. Mathalan, nianze na hapa Sabasaba. Umeona watu mbalimbali au jamii mbalimbali inakuja kutembelea na inatoa kiingilio getini kule na hapa. Hiyo ni sehemu tunaita multiplier effect, kwa sababu wakilipa ile hela kwa ajili ya kiingilio wanakuja moja kwa moja kuja kuona wanyama pale. Mapato waliokusanya pale, walipa pale, imechangia serikali kuu na hata katika jamii. Wakija watu hapa, jamii inauza vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kula, kuishi au kufanya shughuli mbalimbali. Hiyo moja kwa moja tunasema inachangia katika jamii husika na serikali kwa ujumla. Lakini ikienda kwa mawanda zaidi, TAWA ni sehemu au ni taasisi mojawapo ina mahifadhi mbalimbali, haya tunasema reserve, kwa ambapo inachangia katika mapato na watalii. Mathalan, kwa mwaka jana 2024 tulipata watalii jumla milioni 5.3. Kati ya hao watalii milioni 3.2 ni watalii wa ndani na watalii milioni 2.1 ni watalii wa kimataifa. Hiyo sehemu ya hao watalii wamepita kwenye maeneo yanayosimamiwa na TAWA, lakini hela zilizokusanywa ni takriban bilioni 3.9. Hii yote imechangia katika pato la taifa ambalo ni kwa sasa hivi inachangia asilimia 17, lakini kwa fedha za kigeni inapata asilimia 25 ya fedha zote za kigeni. Hii inamaanisha nini? Kwenye eneo la TAWA linalosimamia, wale watalii wanavyokuja kule wanatoa fedha na kusaidia katika shughuli mbalimbali zikiwemo maendeleo ya kitaifa na jamii kwa ujumla. Jamii inayozunguka vivutio vyetu, jamii inayozunguka maeneo mbalimbali wanafaidika kwa sababu wanauza vitu mbalimbali, wanachangia kutoa taarifa kwa watalii na kufaidika katika kupata fedha mbalimbali. Tunaambia nini Watanzania? Tuendelee kuhifadhi hifadhi zetu sisi, game reserve zetu sisi, kama alivyotaja mwenzangu kwenye maeneo ya kitalii, ili kuweza kupata fedha, na zile fedha zinasaidia jamii moja moja na serikali kwa ujumla. Tukirudi kwa upande wa Sabasaba, tunaendelea kuambia mtu yeyote, jamii yote iliyoko mahali popote pale, basi njoni Sabasaba, tuko hapa, tumewaandalia wanyama mbalimbali, lakini kipekee tumewaandalia kwa wale ambao wanasema jamani, mimi sijai kula nyama pori. Nyama pori iko hapa, nyama pori ya choma, mishikaki ipo na nyama ya kupeleka nyumbani kula nyama pori ipo. Kwa hiyo wote waje upate nyama, uonje, ule na uone kweli mali asili kumbe ni za kwetu sisi wote. Tutakachowaomba tu, mnyama yote aliko huko tuendelee kumlinda, tuendelee kujitetea kusema mali asili zetu sisi Tanzania tumebarikiwa, na ndio maana tunapata kipato kwa namna moja au nyingine. Tukiwa na mali asili, jamii na serikali kwa ujumla wote tunafaidika na hizi mali asili. Ndio maana tunasema mali asili ni ya kwetu mimi na wewe. Jamii yoyote ile tujitokeze kulinda na kufaidika na
Kuna kituo ya YWAM Youth with a Mission. Tunawakaribisha watoto walemavu, tunawalea, tunawafundisha, na watoto wanatoka mazingira magumu pia tunawalea watoto 100 na wengine watakuja kwa shule. Na leo tumefika hapa Sabasaba, tumefika zoo na tunasikia raha sana kwa sababu tunawaona wanyama wote wa porini na watoto hawajawaona, na wakiwaona simba na punda milia wanasikia raha sana. Sasa tunashukuru kufika hapa na tunawakaribisha watu wote kuona wanyama wa zoo.
Labda na watoto wamejifunza nini kupitia hii nani banda la
Watoto ndio kwenye darasa tulishasoma wanyama wa porini na wanyama wa kufuga, lakini hawajaona. Sasa wamewaona na wanasema, ha, huyu ni kweli tumemwona kwenye picha, lakini sasa namuona hapa hapa, naweza kujua huyu ni nani. Na wengi walisema tunawaogopa, hawaelewi wamefungwa, lakini ni vizuri kuwaona.
Naomba kujua.